Mungu. Assalamu alaikum. Wa alaykum salam. Walhamdulillah hali. Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa. Nimetoka nyumbani kwangu nikasema Mwenyezi Mungu nijalie kwenda kwenda nikutana muogo nyumbani kwake. Lakini kumbe njia inayopita mimi ndio napita huko. Basi jambo la kushukuru. Muogo, mimi kusema kweli nafsi yangu inanisuta. Naona fedheha na aibu kubwa sana hapa kijijini, mimi na wewe tunakimbiana. Hatufahamiani. Wakati maisha yetu hapo awali haikuwa hivyo mimi na wewe. Ilikuwa langu lako lako langu, tunashirikiana kila jambo. Lakini mimi tumekosea wapi? Nikasema bora mimi niombe suluhu kwako. Na suluhu hizi kutaka kumtuma mtu, mimi na wewe tufanye makosa makubwa sana kwa ndugu yangu, hatufahamiani, hatusemezani. Nikasema suluhu la swali hapa, jambo hili lazima nimwambie mwenyewe Muogo, naomba shekhe tufahamiane kwa yote ambayo lilotokezea.
Ndugu yangu Korongo, Mwenyezi Mungu amekuzindua na jambo kubwa sana. Mimi mwenyewe dhamira ilikuwa inanisuta sana kila mahali. Kila nikiangalia mimi na wewe, kwa sababu sisi tuko wadogo, tuko sote mpaka hivi tunazieka. Sasa hapa mwishoni nini kilichotuharibu? Kwa kweli umefanya jambo la maana sana, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu ametuasi ninyi watu wawili mliogombana. Ikiwa mmoja atakufa, ina maana kwamba hamtopatana, mkifika mbele yake nyinyi wote wawili mna hatia.
Kweli.
Kwa hiyo mimi niseme na mimi nashukuru sana ndugu yangu kwa jambo hili. Nashukuru sana.
Mimi na mimi nashukuru sana kwa sababu unajua hata Mwenyezi Mungu kama ulivyozungumza, ukimkosea waja mkikoseana, basi tafuteni suluhu mapema kabla mmoja wenu hajatangulia mbele ya haki. Sasa mimi Mwenyezi Mungu anipa fikra ni mapema kutaka suluhu kwako, na methali wewe umeridhia, mimi nasema walahi alhamdu. Na sio mimi na wewe tu, ninawaasa binadamu wote duniani, watu mkikosana, ima mmezaliwa marafiki, mashehe, labda watu yani nyumba za ibada, basi mkikosana kaeni kikao, mmalizane, mtafute suluhu, ili mtakutana Mwenyezi Mungu kule mbele ya haki wote kila mtu asionaje, msina magomvi, ushafahamu. Na sio vizuri kuweka kitu rohoni kama mtu kakukosea, mwambie mja bwana, mnikosea mambo pate suluhu, mambo yaende. Mimi nashukuru sana Sheikh Muogo kwa kubali suluhu hii. Ushafahamu tena sana.
Na suluhu jambo la maana sana. Ndio maana hata Waswahili wakasema wagombanao ndio wapatanao. Sasa maneno mimi na wewe tulikuwa tunazungumza sana.
Tuko ndani.
Tuko tunaongea sana wewe. Sasa ukikaa wewe kwenye kijiwe mimi naondoka, nikikuta wewe tunakimbia mambo gani haya?
Njiani mimi nakimbia je kwa mambo gani haya? Basi inshallah khair.
Haya bwana, sawa.
Haya, asante bwana. Haya.
Dada, nataka nikupe ubuyu mwenzangu.
Nipe ubuyu.
Mwenzangu, uweze hata kuamini. Shila wadu leo kwa nikupe. Shemeji leo sikaja.
Alafu wewe naye unataka kunipunguza mawazo na lolote.
Kaja.
Mzee Msisili
Mzee Msisili kaja. Wakati wako kwa mama Mandingo kule uwanjani.
kaja kufuata nini?
Kaja hapa mimi nafunga nenda kwenye mideni yangu tena kwa nataka kufuata kwa mama Mandingo. Nafunga kila kilango nasikia shemeji shemeji. Shemeji mimi be shemeji. Hodi ume karibu. Umesahau nini leo? Ah, habari za leo shemeji, naitikia mzuri. Dada yako yupo? Nikamwambia dada yangu mimi. Huyo huyo dada yako cheupe. Mke wangu mie. Nikamwambia kulikoni? Wewe unataka kumuua leo? Unataka kumuua leo namuulizia wewe wa nini? Ah, mie aibu aibu zimemjaa tele. Mie nimemfuata dada yako, nimekuja kuomba suluhu, turudiane, yalopita yamepita, si watu wazima, nataka tuishi pamoja kama zamani. Nikamwambia hebu toka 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 nje. Wala sitaki kukusikia. Wewe ulimshikia dadangu panga wewe. Leo kulikoni? Oh, shemeji nisamee, na kwa nataka kulia nakwambia. Mpaka nataka kupiga magoti, nikamwambia wewe mtu mzima usipige mimi magoti.
Mzee Msisili huyu?
Mzee Msisili huyu nikamwambia basi subiri, akisharudi kwa mama Mandingo huko nitampa hizo salamu. Kwa hiyo dada wewe rudisha tu moyo, yule amekoma, yule arudi tena nilivyomuona. Nakwambia tena anatetemeka, nikamfukuza kama jibu. Nikamwambia hebu nenda, wewe sasa kuniulia dadangu wewe. Oh, nisamee shemeji, sijui nini, ile ilikuwa ibilisi tu. Dada yako nampenda sijui nini nakwambia.
Mdogo wangu sasa hiyo suluhu ishapatikana.
Nakwambia suluhu hiyo nakwambia. Kwa sababu wewe ulichafuka na wewe na mzee Korongo.
Mungu mkubwa ndugu yangu, uzee huu ndugu yangu. Dada yangu.
Sasa ona uangalie kosa lako, usilione lake tu na lako uliangalie. Wewe msamee tu, nyinyi wote mna makosa.
Ndio maana nakwambia yani hiyo suluhu nafikiri nitarudia tena.
Umeona eh?
Mbona nimekoma mie?
Yaani usirudie. Yaani kaja, hivi atakuja tena. Nikamwambia ameenda kwa Mandingo atarudi jioni.
Mungu mkubwa, alhamdulillah. Suluhu hiyo.
Huyo nakwambia mwenzangu kasema mwenzangu yule mtu mzima na mimi mtu mzima, tutahangaika mpaka lini?
Uzee huu shogangu nikae bila mume na husu.
Na mimi nataka suluhu, nataka. Nimekosa kabisa, nisamee dadako.
Hey,
Nakwambia umeona eh?
nashukuru bwana, mwingine kwangu sio siri.
Ndio hivyo. Umeona?
Mazoea yana tabu mdogo wangu.
Yana tabu. Ungehangaika mpaka leo kwa Mandingo kula ugali. Sio hapa nyumbani mara usimkute mtu. Na mtu aje kujishughulisha ulivyokuwa uwezi, kazi yako kupewa mihela tu.
Mwenzangu. Rodi.
Karibu. Karibu.
Japo baba.
Kama hujambo.
Jambo, shikamoo.
Mara baada huko.
Salama tu.
Haya, uliko wapi siku zote mwanangu? Eh? Wapi? Maana hapa umeondoka mwanangu, hujatuaga. Tumehangaika kutafuta kila kona ya kijiji, labda kijiji hiki mpaka kijiji cha jirani, haupatikani, haujui, hatuna taarifa zako. Ulikuwa wapi?
Mjini?
Mjini. Kwa hiyo ulikwenda kwa baba yako?
Hapana.
Kwa nini? Eh?
Bize tu baba.
Bize.
Sana.
Kwa nini ukufika kwa baba yako? Eh? Na unajua pacha yangu ambaye baba yako yuko mjini, kwa nini usifike nyumbani kwake? Eh?
Bahati mbaya baba, unajua tu bize ni
Bize. Kwa hiyo umekwenda ukakutana na bize ukamsahau ndugu yangu. Eh?
sio hivyo.
Kumbe ni nini? Ah, na hiyo nini hiyo? Hiyo.
Iko
Hiyo hapo hiyo. Hiyo nini? Nini hiyo?
tumbo tu.
Tumbo eh?
Saidi. Saidi.
Asubuhi mama.
Safi, sijambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba.
Habari za majukumu?
Ah, nzuri. Yaani Saidi wewe sio muda wote muda wa kazi. Yaani muda mwingine unatakiwa ukae chini kwanza upumzike. Eh? Yaani wewe ni muda wote kujishughulisha tu. Hata kupumzika hutaki.
Sio kama sitaki kupumzika. Unajua kazi zetu hizi bana zinakuwa zinatubana sana. Kwa hiyo huwezi ukajiamulia sasa hivi napumzika, unaweza ukakosa hata kibarua chenyewe.
Hapana. Inatakiwa upate muda wa kupumzika. Unaelewa eh? Alafu na kingine cha kuitia, unajua mimi sipendi uwe yani unajihangaisha muda wote. Yaani unavyoniona mimi ukaniogopa kupita kiasi. Hapana. Mimi ni mama wa kawaida tu, yaani kama mama wengine. Usidhanie kama wale uko umekaa nao mwanzo. Eh? Sijajua ulikuwa unaishi nao vipi, lakini unapoishi na mimi naomba urelax. Yaani jisikie kuwa huru, uwe na amani. Unanielewa? Eh? Unatakiwa ukifanya shughuli zako, ukishamaliza hebu pumzika kwanza. Unanielewa? Eh? Unajua mimi nishapitia sana mazingira magumu. Naelewa. Kwa hiyo sipendi vile unaponiona ukaniogopa ukasema ni kama nakunyanyasa vile. Hapana. Nataka uishi kwa amani. Yaani kama mamako.
Sawa mama, nashukuru kwa ukarimu wako. Nitakuwa nahakikisha nafanya kazi zangu vizuri. Pale ambapo nitajisikia kupumzika nitapumzika, lakini nitahakikisha kazi nafanya namaliza ili Tusiwe tena na matatizo, kwa sababu binadamu sisi tuna muda mwingine tunafanya kazi, lakini inabidi tupate muda wa kupumzika, kwa sababu hata na sisi pia tuna haki pia kama binadamu wengine. Kwa hiyo sio kwa kuwa mfanya kazi basi afanye kazi. Kwa hiyo unakuta muda mwingine inakuwa ni hofu tu na kushindwa kupumzika pia.
Basi usijali, wewe utapofanya shughuli zako, ukimaliza pumzika. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe yaani nimeshapitia maisha magumu kama haya ya kuzurura, sababu hata ninapoelekea kwenyewe saa ingine nakuwa sielewi naelekea wapi, kwa mashosti, kwa marafiki. Ninapoenda kwa rafiki yangu nikuta mipombe na kunywa nalala hapo hapo, yaani mchaje hivi nikopo hata simjali muda mwingine. Nimemwachia mama yake mkubwa huko kijijini huko, mimi narandaranda na njia, hata sijielewi naelekea wapi. Maisha kwangu yalikuwa magumu sana. Pia namshukuru sana Kiwaga, baada ya kuliona Chajei yuko peke yake hapa na yeye tu, akasema nimtafutie mamake tuje tuanze maisha. Ila pia nalishukuru sana, yaani tena zaidi ya sana. Umeona? Kwa sababu ninavyokuona wewe ukiniona tu nakimbia kimbia moyo, yaani umejifanyisha makazi mengine, umeosha gari, ushaliosha tena unarudia tena kuosha tena. Nimekaa hapa nimekuangalia muda mrefu. Mimi sipendi.
Sawa mama, nashukuru na kisha nitafanya hivyo. Vipi naye Chajei?
Kalala huko juu.
Wala.
Kalala hata kuamka hataki. Nimemwamsha. Kaendelea kulala hata sija kamka saa ngapi atajua mwenyewe.
Basi asante mama, ni jambo la kushukuru kwa sababu sisi wote ni binadamu. Fanya kazi, muda mwingine tena mtu anahitaji apumzike, sio muda wote anafanya kazi. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru na nitaendelea kufanya kazi na nakuahidi nitakuwa nafanya kazi na majukumu yangu yataendeleza vizuri. Na pale ambapo nitaona naonekana nimekosea, basi sio vibaya kuniambia bana, Saidi hapo umekosea, fanya hivi.
Hilo halina shida, ondoa kabisa shaka.
Sawa.
Saidi kama mtoto wangu tu.
Nashukuru mama.
Baada ya wewe na mfano kwa Chajei.
Kweli. Nimzidi tu, uone ndevu hizi.
Ndio. Mwenyewe pale akiamka kama kwa Saidi, Saidi kesi anaona raha kama nini.
Kama mdogo wangu.
Sasa nenda pale kachukua chakula basi.
Hapana. Ngoja nikamalizie kidogo gari moja hivi alafu nitakula sasa.
Sawa.
Haya.
Haya.
Sasa
Sawa.
mbona sura umeikunja hivi? Abiliji, si nimesikia Kange karudi, mbona simuoni huko ndani?
Sasa kauliza walomuona kwambia kwa wapi?
Nikauliza wakati Kange anakuja nyumbani kwao, unaniambia tu kwa yuko wapi?
Sasa ungemuona hapo kama kaambia kama nyumbani. Lazima utakuta ndani. Unaona yupo ndani.
Abiliji, nieleweshe basi.
Mwanamke. Kangi nimemfukuza.
Umemfukuza Kange?
Nimemfukuza kwa sababu Kangi mwanao ameondoka hapa bila kutuaga. Wewe alipoondoka alikuaga?
Ndio hajaniaga.
Alikwambia kaende wapi? Leo hii Kangi kaja hapa na hali imebadilika. Sio Kangi unamjua mimi. Namuuliza hapa uliko wapi? Asema ilikuwa mjini, simeenda kwa bizi. Hata kwa ndugu yangu hakufika kweli.
Ina maana ana mimba.
Sasa si Kangi ana mimba ila mjamzito. Nikamwambia huyo wale kupa tumbo huko huko mpelekee mwenyewe, sio hapa. Hapa sio mahali pa kulelea watoto hapa. Nimemfukuza mwanao, nimemfukuza Kangi.
Kwa hiyo ina maana kuwa wewe unamfukuza Kangi kabisa eh? Hebu niambie baba Biliji, mangapi mume wangu umeyafanya eh?
Sio mangapi, hebu sikia kwa makini. Yaani nimemuuliza akasema kaenda kwa bize. Kwa hiyo hata kwa ndugu yangu hakufika.
Kwa Bize? Bize ndio nani sasa?
Unaweza mimi mwenyewe sijui, atajua mwenyewe bize.
Kwa hiyo mimi nataka kuuliza, sawa, mimi Bize simjui, wewe unamjua? Maana anakuuliza Bize ni nani?
Sio kana mwenyewe atakaenda kwa bize.
Anajua yeye, si ndio? Yaani baba Biliji, naomba unisikilize vizuri kimakini. Hivyo, we mangapi umeyafanya hapa? Unaomba suluhu na suluhu linapatikana. Hebu niambie, mambo ulionitendea mimi, umenilogea mwanangu Biliji, nimekubali. Umezaa na mama Fau ambaye Fau ni mtoto wako wewe, yote nimesema hewala, si ndio? Leo Kangi kaja na mimba, kwa hiyo la mimba umeliona kubwa sana kuliko la kumloga mwanangu Biliji na kuzaa.
Lakini mama Bili, nikwambie kitu kimoja. Hapo tunazungumzia masuala ya Kangi mama, sio masuala ya Biliji. Mbona unakiza mada tofauti? Eh? Hapo naongea masuala ya Kangi kuwa mjamzito, sio masuala ya Biliji.
Ni kwa nini wewe unatafuta suluhu na wenzako unakubaliwa? Kwa nini wewe hutaki kukubali kuhusu suluhu na mwanangu? Nimekuambia sasa, nanyanyua mguu wangu hapa, naenda kumtafuta Kangi. Nikirudi hapa unamuua Kangi na mimi unaniua. Siwezi kukuelewa. Mwanamume unakuwa na roho ngumu kiasi hiki sijapata kuona. Yaani ukisikia yule nyoka mwenyewe kama Kangi ndio Korongo. Jamani, mwana watoto wote mimi nibaki peke yangu. Sijui anakuwaje. Kweli huyu ni mchawi kabisa huyu.
Kama tulivyoongea dada. Shemeji amekuja kuomba msamaha. Inabidi tumsamehe dada. Binadamu hatujakamilika. Na kila mtu ana makosa yake. Kama nilivyokuambia, kama tulivyoongea, msamehe shemeji. Amejuta, nadhani hatarudia tena. Dadangu, usione kwa chini ya miguu yako, msamehe msamehe.
Mama Fau, najua nimekugusa na mimi vile vile umenigusa. Siwezi kwa hasira tu mke wangu. Mimi nimekuja hapa kidhati, naongea kwa moyo wote. Naomba hili swala tulimalize, suluhu ipite mke wangu, tuendelee maisha. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mama Fau,
Kweli mume wangu,
hiyo ni kweli na nazungumza kutoka moyoni. Rudi mke wangu.
isiwe ndio umekuja kunichukua tena ukanichinja kiurahisi huko.
Hapana, hapana,
Dada, shemeji hawezi kukuua. Naomba msameheane, suluhu ipite dada. Mtakaa hivi mpaka lini? Hebu rudi kwa shemeji, hawezi kukuua kabisa dadangu. Msamehe shemeji tafadhali.
na mimi sifanyi hivyo. Kwa nini? Yale ilikuwa maumivu tu ya muda.
Dada, mimi naomba mpeane tu mikono, suluhu ipite. Ugomvi hauna maana yoyote. Haya yaishi, urudi kwa shemeji dada. Ushaomba msamaha, samehe dadangu. Lakini aniachie siku mbili tatu kwanza.
Mama Fau, linalowezekana leo nalingoja kesho la nini?
Dada, shemeji amerudi kwa roho nzuri. Mimi naomba msamehe tu dadangu, yaishe. Peaneni mikono, yaishe dada.
Asante mke wangu. Mama Fau.
Mke wangu Maulidi, Kangi mwanangu. Mimi kusema kweli ni binadamu, alafu binadamu sio mkamilifu isipokuwa Mwenyezi Mungu ndo mkamilifu. Kiukweli Kangi katukosea, Kangi kaondoka bila kutuaga, kenda alikokwenda huko na matokeo yake kaja hali hii. Lakini mimi sikufikiria binadamu wala sikuona umuhimu wa mwanangu kama kumfukuza. Kiukweli nilifanya kosa kubwa sana. Kangi bado alikuwa anataka msaada kutoka kwa mimi kama baba, lakini hatima yake mimi ndio nilikuwa chanzo kufukuza Kangi. Sikuona umuhimu wa mwanangu, hali yake alikuwa nayo. Kwa hiyo mengi nimeyafanya hapa kijijini, nikakosea na Msisili, nikafanya mapenzi na mtoto wake.
Nikazaliwa Saumu. Kwa kweli, lakini nilikuwa nakataa kuomba kabla. Mungu hamfichi mnafiki. Sisi kajulikana na mke wangu kajua kinachoendelea. Kaje mwanangu. Naamini marafiki yangu. Nakuomba sana. Lakini kosa.
Hapana baba, usifanye hivyo baba.
Hapana. Mke wangu.
Baba usifanye hivyo.
Naomba unisamehe mwanangu.
Mwanangu baba, mimi nimekusamehe, usilie basi.
Nikaona hakuna suluhu. Suluhu kubwa ni kusameheana. Unisamehe mke wangu katika maisha mambo makubwa niliyokufanyia, lakini ukanisamehe.
Baba nyamaza.
Mwanangu Kange, mimi nimekusamehe mwanangu.
Mimi nimekusamehe basi, acha kulia.
Basi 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 mwanangu.
Baba nyamaza.
Basi basi mwanangu. Basi mwanangu.
Mwanangu, kuna matatizo, nyamaza mama.
Mwenyezi Mungu akujalie upate mtoto.
Kangi, nyamaza mama.
Kabisa. Basi basi mwanangu, basi basi. Kabisa.
Samehe mume wangu, mradi umelijua hilo.